Nitumie nafasi hii kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji unayefuatilia vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa navyo katika chaneli hii, na kipekee sana niendelee kukukaribisha katika kipindi cha leo ambacho tunaendelea na somo ambayo tulianza siku ya Jumatatu tukizungumza kwa habari ya utoaji wa sadaka ili kuendeleza kazi ya Mungu hapa duniani. Lakini pia tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kuweza kutafakari vitu mbalimbali katika wiki hii, na leo tunaenda kujikita zaidi kuangalia uhusiano wa moyo wa mtoa sadaka na sadaka anayoitoa. Basi na tuanze kipindi hiki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Toka mawio na machweo ya jua umetukuka, e Bwana. Toka mwanzo wa wiki na mwisho wake umetukuka, e Bwana. Kutoka chini kwenda juu, Jehova Nisi umetukuka, e Bwana. Pande zote za dunia unaitwa njia, umetukuka, e Bwana. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, umetukuka milele. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, umetukuka Bwana. Ndugu msikilizaji, kama tulivyotangulia kuzungumza kwa habari ya utoaji wa sadaka kwa lengo la kuendeleza kazi ya Mungu hapa duniani, kumbuka mambo yafuatayo, ya kwamba Mungu ndiye aliyetufundisha, aliyeasisi swala la kutoa sadaka. Na kutoa sadaka alipoasisi haikuwa tu kwa ajili ya faida ya ufalme wake, lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya faida yetu sisi tukiwa duniani. Kwamba mfumo wa Mungu, tungezungumza kwa lugha ya kiuchumi, mfumo wa Mungu alivyoudesign ni kwamba kwa kadiri tunavyoendelea kutoa na kuwekeza kwake, ndivyo ambavyo sisi tunapokea zaidi na zaidi. Lakini pia anataka kutuonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa sana ambao ameujenga tangu asili, kwa sababu unapozungumza habari ya utoaji wa sadaka, maana yake unazungumza habari ya mtu kuamua atoe nini. Sasa anataka kutuonyesha upo uhusiano mkubwa kati ya kile tunachotoa na mioyo yetu inayoamua kutoa. Kwa hiyo Mungu aliamua akaweka huo mfumo. Ni juu yangu na wewe tunatoa nini kinachoenda kutengeneza faida kwa ajili yetu tukiwa hapa duniani na kwa ajili ya kutengeneza kwa ajili ya maisha ambayo baada ya sisi kutoka duniani. Sasa usije ukaona kama na kuchanganya. Natamani tu kukuonyesha kwamba upo uhusiano kati ya sadaka tunayotoa na moyo wa mtoa sadaka. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 21 maandiko yanasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako, ndipo utakapokuwepo moyo wako. Anataka kutuambia ya kwamba hili sio jambo ambalo linafanyika siku zote hapa duniani, lakini hata tukiangalia tu katika hali ya kawaida, nataka kusema thamani, eneo lolote lililo na kitu cha thamani, mioyo ya watu itavutwa kwenye hilo eneo. Ndio maana utaona mahali popote penye kitu cha thamani, utaona ulinzi unawekwa, utaona kila mmoja anapambana kuwa napo, utaona jinsi ambavyo vitu mbalimbali vinatamani au mambo mbalimbali yanaenda kufanyika kwenye hilo eneo kwa sababu lina uthamani. Na hapa ina maana kwamba mtu anaweza kuwa na mbali kabisa, anaweza kuwa mbali kimwili, lakini akawa ameambatana na sadaka na alichokitoa, moyo wake ukaambatana na sadaka ingawa mwili wake uko mbali. Na kwa kifupi sasa natamani tu kukuonyesha kwamba kifungu hiki kinasisitiza umuhimu wa kuwa na mtazamo wa kiroho katika utoaji wetu wa sadaka. Yaani kama nilivyotangulia kukuambia kabla kwamba tunahitaji kuwa na imani, kwa sababu kimsingi Mungu alivyotengeneza mfumo wa sadaka haikuwa kwa ajili ya kufanya faida kwake, isipokuwa ilikuwa ni kwa ajili ya sisi kupata faida kwa njia ya imani kwenye maeneo mbalimbali sana. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka, jambo la msingi chunga uwe na mtazamo wa kiroho, usiangalie kibinadamu. Kibinadamu kwa kweli unaweka kwenye kapu, kibinadamu unaweka kwenye bahasha yako na kuweka au kumpa mtu, lakini angalia kabla hujatoa ile sadaka, uwe katika mtazamo wa kiroho ya kwamba Mungu aliandaa huu mfumo na ndio maana akatuambia tutoe. Kwa hiyo kuna faida katika kutoa kwa imani, kuna faida kutoa kwa usahihi. Na hapa ninasogea mbele tu kwamba tafakari hii inatusaidia kujiuliza swali hili kwamba je, hazina na moyo kipi kinaanza? Ukiangalia kwa haraka kulingana na mstari huu tuliosoma, maana yake moyo unafuata hazina ilipo, unafuata fedha ilipo, unafuata mali ilipo, unafuata sadaka ilipo. Na ndio maana hata wale wanaoanzisha makanisa hawaendi kuanzisha makanisa mahali ambapo ni pakavu. Ni wachache sana. Wengi wataenda kuanzisha mahali wanajua wapo watu wenye uwezo wa kutoa sadaka. Kwa hiyo anaweza akasema ameanzisha kanisa, lakini lengo lake lisiwe kwamba kuwaleta watu kanisani, lakini lengo lake likawa anajua wamebeba vitu vya thamani ndani yao. Kwa hiyo neno hazina hapa au thesaurus ina maana amana au tajiri au mahali pa uwekezaji, mahali ambapo kuna uwekezaji unaendelea. Mathayo 2:11 anasema, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Sasa ninaweza nikapanua ufahamu kwamba hazina ni mahali ambapo kuna tunu. Na tunapozungumza tunu tunazungumza vitu vyenye thamani. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba unapotoa sadaka yako unaenda kutengeneza hazina mahali penye tunu, mahali penye vitu vya thamani. Na ukitoa mabua usitegemee Mungu atakuwekea dhahabu. Na ndio maana ni muhimu sana kuhusianisha moyo wako, kuambia moyo wako ufanye kwa ukarimu. Maana yake ufanye kwa kutoa vitu vyenye thamani, vitu vinavyoleta thamani, kwa sababu kila unachokitoa leo, tungezungumza in term of shillings au dollars, maana yake ni kwamba kile unachokitoa ndicho utakachokikuta, ndicho kinachoenda kuzalisha kwenye ile akiba yako. Kwa maneno mengine ni kwamba hata mkulima anapokuwa anataka kupanda aweze kuvuna sana, hawezi kutafuta mbegu ambayo sio bora, kwa sababu mbegu ambayo sio bora haitabadilishwa na kuwa bora kwa kutumia udongo. Lazima kabla ya kuweka kwenye udongo uiangalie ni bora kwa kiwango gani. Na hii inatusaidia kwamba hata tunapotoa sadaka kwa Mungu, tunatoa sadaka kwa Mungu kwa sababu tunajua kabisa pale mahali nikiweka kilicho bora kinaenda kuzaa vitu vingi vizuri maradufu. Utaona kama kadri tunavyoendelea kuzungumza, utaona mambo kadhaa ambayo yanatusaidia kuona kwamba kila tunapotoa ni mambo gani yanatokea. Sasa jambo la kwanza katika kipengele hiki, tamani ujifunze kwamba hazina haichukui wala kupunguza nafasi ya Mungu. Kumbuka kwenye maisha yako, hazina, uwe na fedha nyingi, uwe na fedha chache, uwe na mtu wa katikati, kwamba hazina yoyote ulionayo haipunguzi nafasi ya Mungu wala uthamani wa Mungu kwenye maisha yako. Hazina kuwa na nguvu juu ya moyo wa mtu haimaanishi ina nguvu kuliko Mungu, na haimaanishi ina thamani kuliko Mungu, na haimaanishi kwamba ina nafasi kubwa kuliko Mungu. Badala yake ni kwamba hazina na moyo wa mtoaji viko salama katika mikono ya Mungu. Na ndio maana Mathayo 6:19 imeandikwa hivi, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Kwa maana ya kwamba tunapokuwa tunamtolea Mungu sasa, ina maana kabisa kwamba tunawekeza katika mikono salama yenye kwenye ulinzi ambao hauwezi kuwa corrupt, lakini tunawekeza mahali ambapo tutapata faida zaidi. Na hii inamaanisha wazi kwamba hakuna usalama wowote wa hazina, wa sadaka yako na moyo wako nje ya Mungu. Kwa hiyo hata unapokuwa unatoa sadaka, kumbuka kuikabidhi kwa Mungu kwanza.
Kumbuka kuikabidhi kwa Mungu ili usianze kujiwazia kwamba wale wazee wanaohesabu au yule ninayempa anaenda kufanya nini. No, ukisha ikabidhi kwa Mungu sadaka yako kabla ya kuweka kwenye kapu la sadaka, uwe na uhakika umeikabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo iko salama kwa Mungu. Hakuna atakayecheza na hiyo sadaka, hakuna atakayecheza na hiyo fedha, hakuna atakayecheza na hiyo tunu, hakuna. Na kuhakikishia, ukisha kabidhi kwa imani kwa Mungu kwamba Mungu nimekutolea, uwe na uhakika hakuna atakayegusa. Lakini pia jambo la pili, sadaka yoyote ni uwekezaji. Ni uwekezaji kwa namna gani? Kwa sababu tunajua uwekezaji ni hatua ile ya kuchukua au kutumia rasilimali fulani kati ya rasilimali nyingi ulizonazo kwa njia ambayo inatarajiwa kuleta faida au kurudisha thamani zaidi. Kuleta faida na kurudisha thamani zaidi. Mungu ni mchumi mkubwa sana. Alipojua kabisa kwamba yeye ni tajiri na akasema nimfanye mtu kwa mfano wangu, akatuweka duniani, alijua kabisa kwamba tuna limitation katika kubarikiwa na kuwa na mali na kuwa matajiri. Lakini akatengeneza mfumo wa sisi kutoa kilicho kidogo lakini kilicho bora, ili kuweza kama vile mkulima anavyoenda kupanda mbegu kwenye shamba akitumia mbegu bora, ndivyo Mungu alivyotengeneza huu mfumo ili kututengenezea faida, kwa sababu kadiri tunavyotoa vilivyo vya thamani, hata kama ni vidogo, ni vichache, lakini kina thamani, kinamheshimisha Mungu, kina thamani ya kwenda kuongezewa zaidi. Mungu anavimultiply, Mungu anaviongezea. Ni kanuni, usije ukasema kwa nini tu asingefanya? No, ni kanuni za kiuchumi. Huwezi ukapata kitu pasipo kuwekeza kitu chochote. Kwa hiyo hatusemi kwamba tunawekeza kwa Mungu kwa maana ya kwamba yeye ni mfanyabiashara mwenzetu au yeye ni benki. Tunawekeza kwa Mungu kwa kumshukuru, kwa sababu Biblia inatuambia ndiye anayetupa nguvu. Licha ya hiyo bado tunawekeza kwa Mungu kwa sababu tunajua yeye ndiye ana maarifa. Licha ya hiyo pia tunajua Mungu ndiye ambaye ni tajiri wa matajiri. Sasa unataka urafiki, uwekeze kwa mtu ambaye si tajiri. Unawekeza kwa mtu, kwa mfano unawekeza kwa shetani mahali ambapo unajua yeye mwenyewe ni mtafutaji. Kwa nini upoteze mbegu yako kwenda kuweka kwa shetani wakati kuna Mungu ambaye anaweza akakutengenezea faida kubwa? Na wakati mwingine anakutengenezea faida hata kabla hatujaweza kufanya yale ambayo pengine tulitakiwa kufanya. Angalia uhai ulionao, kila siku unapewa bonus. Angalia afya ulionayo, kila siku unapewa bonus. Unataka kuniambia kwamba kuna kitu chochote cha thamani umekifanya ndio maana Mungu amekupa bonus ya uhai? Hapana. Angalia pia mtoa sadaka anatakiwa sasa kujua kwamba sadaka yake ni mahali au ni rasilimali ambayo amepewa na Mungu ili kuleta faida yenye thamani zaidi. Hapa unaweza kuona sababu za Biblia kusema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35, anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Anataka kusema ni afadhali ukawekeza kuliko ukasubiria kupokea, kwa sababu unapokuwa unawekeza unategemea katika mfumo wa kimungu utapewa maradufu, zingine zitazaa kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani, na kuliko kupokea, kwa sababu katika kupokea, unapopokea wewe mwanadamu, mimi na wewe hatuna mfumo wa kumultiply. Tunapopokea kutoka kwenye mifumo mbalimbali, kwa mfano kwenye serikali, lazima serikali ione iweke mfumo, au pengine mabenki au pengine wanauchumi waweke mifumo ya kumultiply. Lakini wewe mtu binafsi ukisema kwamba anapokea peke yako peke yako, hauna huo mfumo. Kwa ndio maana tuna opt kumtolea Mungu zaidi kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu tunajua Mungu ana mfumo imara wa kumultiply. Na ndio maana pia kwenye Isaya 48 mstari wa 17 maandiko yanasema, Bwana mkombozi wako mfalme, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongezaye kwa njia ikupasayo kuifuata, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Angalia, kuna mambo kadhaa. Mmoja anasema yeye ni mkombozi, maana yake yuko tayari kutukomboa kwenye vifungo vya aina mbalimbali, vikiwemo vya kiuchumi, vikiwemo vya kiroho, vikiwemo vya kishetani, vifungo ambavyo tumefungwa. Yeye yuko tayari kuwa mkombozi, maana yake anao ukombozi. Lakini pia anasema kwamba yeye ni Bwana Mungu wako anayekufundisha, maana yake ni mwalimu, anaweza kukufundisha, anaweza kutufundisha kupata faida. Yuko very specific. Hakusema naweza kukufundisha kuomba, jambo ambalo anaweza pia. Hakusema nakufundisha kusoma Biblia. Hapa anasema nakufundisha ili upate faida.
Maana yake anazungumzia habari ya maongezeko, ni kuongozae kwa njia ikupasayo. Sio tu kwamba anakukomboa na sio tu kwamba anakupa mawazo au fikra au maarifa ya kupata faida, lakini pia anakuongoza katika njia inayokupasa. Wewe ambaye unatamani kufanikiwa, kumbuka, mshirikishe Mungu mipango yake, kwa sababu Mungu anaweza kukukomboa na vitu vilivyokushika, anaweza kukupa maarifa, lakini pia anaweza kukuongoza katika njia nzuri ya kufanikiwa kwako. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba tabia ya mtoaji haibadilishwi na sadaka. Tabia ya mtoa sadaka haibadilishwi na sadaka. Wengi wanaweza kusema mimi ni mwongo sana, natoa hii sadaka ili Mungu abadilishe, aondoe uongo. Hiyo haiko namna hiyo. Hebu angalia, tusome kwenye Mathayo 12:35. Imeandikwa hivi: mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Hapa tunajifunza jambo muhimu sana, natamani sana unisikilize, kwamba sadaka haiwezi kubadilisha tabia ya mtoaji. Tabia ya mtoaji. Sadaka haiwezi kubadilisha tabia ya mtoaji kabisa. Lakini pia kila mtoaji atarajie matokeo au awe na uhakika kuona matokeo baada ya utoaji wa sadaka. Kwenye hili eneo natamani uone kwamba kwa nini nasema sadaka haiwezi kumbadilisha mtoaji. Nataka tu kukuonyesha kwamba usitoe sadaka ili uweze kwenda kufanya mambo ambayo wewe ulitakiwa kuyafanya. No, hiyo sio maana yake. Baada maana ya sadaka ni kwamba mtoaji sadaka anatakiwa kufahamu kwamba zipo hazina nyingi, ziko hazina au akiba njema, lakini pia kuna akiba mbaya. Kwa lugha ya Kiingereza wamesema evil. Kwa maana nyingine, anataka kutuambia kwamba maamuzi ya kubadili mwenendo yanatakiwa kufanyika kabla ya utoaji wa sadaka zetu. Maamuzi ya kubadilisha tabia yanatakiwa kufanyika kabla. Maana yake kwa nini? Tunayeenda kumtolea anataka tuwe watu tulionyooka. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 5:24 maandiko yanasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Hii inataka kutuweka wazi kabisa kwamba sadaka haiwezi kubadili tabia ya mtoaji, kwa sababu yeye kutoa sadaka mbele za Mungu ni wajibu ambao anatakiwa atoe akiwa na moyo uliopondeka, moyo ulio safi, moyo ulio mtakatifu, moyo unaotambua ya kwamba kuna kukosea lakini pia kuna kutubu. Kwa hiyo usije ukakosea wala usije ukaenda kupeleka sadaka kanisani ili pengine madhaifu yako yafichwe. Kwa sababu kuna watu ambao wanaenda wanatoa sadaka mahali ili asifuatiliwe. Ni kama vile wanahonga. Mwingine anapeleka sadaka ili apate nafasi ya kuwa karibu na viongozi fulani. Wengine wanatoa sadaka ili mambo yake hata mabaya yakitokea yasisemwe sana kama wengine wale ambao wanaonekana ni maskini maskini. Sasa ukienda kwa namna hiyo, ujue kabisa kwamba hazina yako itakuwa ni mbaya na matokeo yake ni mabaya. Lakini hazina yako ikiwa ni njema kwa kumheshimu Mungu na mali yako, uwe na uhakika kwamba hazina yako itakuwa njema, lakini pia itakuwa na matokeo mazuri. Jambo lingine ni ukamilifu ni matokeo ya utoaji sahihi wa sadaka. Ukamilifu, kwa Kiingereza wamesema perfectness. Ukamilifu ndani ya maisha yetu ni matokeo ya utoaji sahihi pia wa sadaka. Najua kuna namna ambavyo tunaweza tukakamilishwa na Mungu, lakini pia unaweza ukaona Yesu alipojitoa msalabani amefanya nini katika maisha yetu? Ametukamilisha, ametukamilisha, ametukamilisha. Kwa hiyo ukamilifu pia ni matokeo ya utoaji sahihi wa sadaka. Angalia, tunasoma katika Injili ya Mathayo 19:21. Yesu akamwambia, tunasoma katika Injili ya Mathayo 19:21 kuwa Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Sasa hapa unaona ukamilifu ni matokeo ya utoaji sahihi wa sadaka ambao huambatana na kuwa na hazina kwa Mungu. Kwa maana ya kwamba tunapomtolea Mungu katika usahihi wake. Mfano mzuri ni Kornelio. Mungu alimpeleka Petro aende akakamilisha safari yake ya utumishi, akakamilisha safari ya Kornelio ya utumishi kwa kumwonyesha njia sahihi ya wokovu.
Lakini alikuwa ni mtoaji, anawasaidia maskini, aliishia hapo. Lakini baada ya Mungu kumuona, akasema no, haitaishia hapo, lazima nimtengenezee njia aweze kuwa mkamilifu kupitia huyu Yesu. Na hapa tunajifunza umuhimu wa kumfuata Yesu hali tumeweka tegemeo letu kwake, na sio kwenye mali zetu, na sio kwenye sadaka zetu, na sio katika matoleo yetu. Pia tunaona pia kwamba huu mstari unatuonyesha wazi kwamba kusudio la awali la Yesu ni mioyo yetu na sio mali zetu. Kumbuke, usije ukadhani Yesu ni mtu ambaye ni ombaomba. Yesu ni tajiri. Nazungumza mara nyingi sana. Watu wanafikiri Yesu pengine ni ombaomba, ndio maana amewaweka watu waseme leteni hela. No, hizi fedha na sadaka tunazozitoa, tuwe wa kweli, zinaenda kusimamia, zinaweza kusaidia kusimamisha kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Tunahitaji fedha kwa sababu ndio mfumo uliopo katika dunia unaoweza kusaidia mtu aweze kujenga, mtu aweze kununua material, mtu aweze kununua vyombo vya kuhubiria, mtu aweze kununua vyombo vya usafiri. Kwa hiyo huwezi ukakuta mtumishi wa Mungu anaenda kuomba ugali madhabahuni. Ugali utamsaidia nini katika kuendeleza kujenga nyumba ya Mungu? Lazima ataomba fedha, watu watoe sadaka, zinaitwa fedha. Kutoa ugali sio shida, kutoa wali sio shida, nayo ni sadaka. Lakini ninawezaje kwenda kununulia wali nikanunulie nondo za kujenga msingi wa kanisa? Ninawezaje kwenda kuomba watu waniletee mboga za majani? Ninawezaje kwenda kuzinunua hizo mboga zinisaidie kwa ajili ya kuweka umeme au kulipia bili? Unaweza ukanielewa kwamba Mungu aliweka fedha au aliruhusu fedha iwe ni sehemu ya kuweza kuendeleza kazi, sio tu za kitabibu, sio tu za kifamilia, pamoja na za kiroho zinahitaji fedha. Na ningesema tu kwamba mbele za Mungu ukamilifu sio kuwa na mali nyingi, isipokuwa ni kumjua na kumfuata Yesu kwa uaminifu katika hali zote, umasikini katika utajiri. Luka 18:22 anasema, Yesu aliposikia hayo aliwaambia, umepungukiwa na neno moja, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Hii inatokana na ukweli kwamba Wakolosai 2 mstari wa 3 anasema hivi, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Kwa maana nyingine ni kwamba sio tu kwamba tunapata faida pamoja katika maisha yetu na ya kiuchumi, lakini kwa kumtolea Mungu tunapata pia na faida ya maarifa, tunapata pia na faida mbalimbali ya hazina ya hekima. Na hapa pia tunapokea kujua na kuelewa kwamba okay, kumbe jinsi ninavyojiandaa kwenda kumtolea Mungu, kuna mambo mengi yanabadilika na yanatokea kwenye maisha yetu, maisha yangu mimi binafsi au ya kwako, ya kwetu, kama nitaweza kuhusianisha moyo wangu vizuri na sadaka ninayoenda kuitoa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninatamani kuishia hapa leo, lakini nadhani utakuwa umeishaelewa ya kwamba unapokuwa unamtolea Mungu sadaka yako, usitoe kama vile unalazimishwa na kiongozi wa ibada, unalazimishwa na kiongozi wa dhehebu yako, kiongozi wa dini yako. No, wewe automatically uliumbwa ili kuweza kutoa, ili uweze kufanikisha mambo yako hapa duniani. Kwa hiyo kutoa haikuwa tu kwa ajili ya kuwanufaisha watu wa madhabahuni. Kutoa ilikuwa ni kwa ajili Mungu atutumie sisi katika vichache tulivyo navyo katika kutengeneza na kujenga na kuendeleza kazi yake hapa duniani. Mungu atusaidie tunapoendelea kutafakari na tunavyoendelea kujadili na tunavyoendelea kujifunza. Atusaidie kujua ya kwamba kamwe sadaka hazitaweza kuliplesi wala hazitaweza kununua muujiza wowote kwa Mungu, isipokuwa Mungu anaweza akafanya hata pia tusipomtolea chochote. Anaweza akafanya makubwa mazito katika maisha yetu mpaka tukashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ili aweze kufanya kazi yake hatusubiri sana sisi. Ndio maana aliwaambia hata wale Mafarisayo na makuhani waliokuwa wanamwambia Yesu, waambie wanafunzi wako wanyamaze kwa sababu wanapiga kelele. Akawaambia wazi. Yesu anawaambia, you don't know my father. Mnamuelewa kidogo, ana uwezo wa kuinua haya mawe na yakapiga kelele. Sijui mtafanyaje. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu hasubiri sana. Ukiweka kiburi, ukiweka jeuri katika kumtolea ni wewe, lakini umeisha jua na umeishaambiwa ya kwamba kumtolea Mungu ni uwekezaji wa kiroho ambao unatufanya sisi tuweze kupokea kuliko hata tulichowekeza.
Lakini Mungu anataka tuweze kuishi katika maisha ya ubora kabisa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kutufundisha na kutukumbusha ya kwamba umekusudia kuweza kutusaidia ili tufanikiwe kwa njia ya kukutolea ili kufanikisha kazi yako, kwa njia ya kukutolea ili tuweze kupata faida, kwa njia ya kukutolea ili tuweze kustawi, kwa njia ya kukutolea tuweze kubarikiwa, kwa sababu ndio mfumo ambao uliuandaa. Msaidie mtoto mdogo, msaidie mtu mzima, msaidie kijana aweze kutoa kwa ukarimu wote, kwa sababu hiyo ni mbegu kwake ya kupanda kitu katika ufalme wa Mungu. Na uhakika ni huu ya kwamba kile tunachokipanda, e Mungu, kitaenda kuongezeka zaidi na kuwa maradufu kuliko tulivyowahi kufikiria. Tupe ukarimu katika kukutolea, tupe moyo wa kushuka katika kutolea. Mungu, tuondolee kujiinua, tuondolee kujionyesha mbele za watu, lakini tupe neema ya kuweza kugusa madhabahu yako, kugusa Mungu ufalme wako kwa njia ya matoleo. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini, na kila mwenye pumzi na azidi kumshukuru Mungu mahali alipo. Amen. Basi Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini. Amen.
Machweo ya jua.